Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, kwa mara nyingine niruhusu ni kukaribishe katika makala yetu haya ya Mizani Mezani, mpenzi mtazamaji, hapa Sky Cable TV moja kwa moja tukikujia katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida, shughuli ni kuchambua magazeti ya humo nchini, kadhalika kufanya mdahalo kuhusiana ni kipi ambacho kinaendelea, haswa ikizingatiwa kwamba huu ni msimu wa siasa, mpenzi mtazamaji, humo nchini Kenya. Kwa maana hiyo siasa zimeshika kasi kweli kweli. Mie ni wako wa siku zote kaka Tom Ogega. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unao nafasi ya kutangamana nasi ama kutagusana nasi moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii ni Sky Cable TV Kenya FB, IG ni at Sky Cable TV Kenya, Twitter ni at Sky Cable TV Kenya, kadhalika kule chaneli yetu ya YouTube tupo mpashara. Kwa hiyo tufuatilie kule uone ni yepi ambayo tumekuandalia. Kadhalika mie nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii FB ni Kaka Tom Ogega. Tuma maoni yako, harafa yako, swali lako, na tukinafasika tutalipitia moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, siku zote studioni huwa siwi peke yangu, ninaye Bwana Kim. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kadhalika mchanganuzi wa masuala yanayofungamana na sheria. Kwa hivyo tutaandamana naye moja kwa moja angalau kufanikisha kipindi cha siku ya leo. Kwa maneo, Bwana Kim, Utamsabahi mtazamaji wetu, kadhalika mwambie leo hii kuna nini katika studio zetu hapa.
Yes, kaka, naam kaka Tom. Asante sana kaka Tom na mtazamaji wa Sky Cable TV Kenya.
Mhm.
Ni siku nyingine njema ambayo tumejaliwa na Jalali kufika katika hiki kipindi cha Mizani Mezani. Ni kipindi ambacho hukujia kila Jumanne ndani ya Sky Cable TV, tayari kuchambua gazeti na kujua yanayojiri katika uringo wa siasa.
Naam.
Na kaka Tom, naona meli letu la Mizani Mezani limeshang'oa nanga tayari kuelekea upande mwingine.
Mhm. Naam. Bila shaka upande mwingine huo. Mhm.
Naam, karibu sana. Tunayo mengi tu ya kukuambia katika ulingo wa siasa, mtazamaji wa Sky Cable TV, karibu sana, tayari tahayatu kumakinika nasi.
Mhm. Naam, basi mtazamaji, safiri nasi na moja kwa moja. Bwana Kim, mkononi mwangu ninalo gazeti la Daily Nation, chapisho la shirika la utangazaji ama la habari humu nchini Daily Nation kule, na taarifa kuu ambayo imekolezwa kwa wino mweusi inasema kwamba Ruto is big day.
Mm-hmm. Mm, Taifa Leo,
Yaani leo ni siku kubwa sana kwa kinara wa chama cha Yuda na mlengo wa Kenya Kwanza, ya kwamba leo hii, naam,
chama cha Yuda. Okay.
ni UDA kile ama nimekosea, chama cha Yuda kile UDA.
Yudi, okay, sawa.
Kwa hiyo leo ni siku kubwa kwake, maana leo hii katika uwanja wa Kasarani kule atasimikwa rasmi kuwa mgombea wa kiti cha urais katika mlengo wa Kenya Kwanza.
Eh,
Kwa hiyo taarifa kuu katika gazeti hili la Nation ndio hiyo, na taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Daily Nation, mtazamaji.
mm, hiyo ndio.
Kwa hivyo Bwana Kim, labda kwa kifupi tu tutarajie nini kule katika uwanja wa Kasarani?
Yes,
Maana leo ndo ile siku wanasema kwamba siku ya ndovu kumla mwanawe.
siku ya ndovu kumla.
Tuyachukue mapumziko mafupi tulipitie gazeti la Standard na kabla tuingie katika mdahalo wetu, na taarifa kuu Bwana Kim inasema kwamba trouble in Azimio, kule kujiunga kwake Kalonzo katika Azimio la Umoja kumeleta shida.
Umeleta shida.
Aha.
Eh,
Na Kalonzo anasema kwamba hajui ni vipi aliingia Azimio, maana hata mkataba wenyewe ambao alitia saini hajui.
hajui aliutia vipi.
Eh.
Ah, natumai taarifa hii ndo tutakuwa nayo kwenye mdahalo. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tutaichambua kwa kina pale lakini kwa sasa Kalonzo ni mtu tu aeleweki hivi hivi, tikiti maji, ni watermelon, lakini pia wanaosema tena si kwa mlima, unajua wanataka kumkaribisha manake ana kura nyingi, lakini hiyo taarifa tutaiongelea muda si fupi.
Kwa kina, naam. Ni tikiti maji ambavyo wanamuita ni watermelon. Eh. Mm. Kwa hiyo taarifa kuhusiana na shida hizi za Azimio na kujiunga kwake Kalonzo basi ni ukurasa wa 6 wa gazeti la Nation, la Standard, samahani mtazamaji. Na vile vile ukiangalia Standard pia wameangazia gazeti kuhusiana na hii hafla ya Ruto kule Kasarani leo hii.
Naam, taarifa hii pia imeangaziwa. Kwa hivyo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Standard sema kwamba Ruto is big day as he is set to take UDA flag. Kwa hiyo siku yake hii kubwa na kadhalika Standard wameangazia taarifa kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta na taarifa hiyo yote kwa ujumla ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Standard, mtazamaji. Na vile vile Standard hawajaachwa nyuma kuhusiana na taarifa ya mitihani. Kwa hivyo pia wameangazia taarifa kuhusiana na mitihani ya kidato cha nne ambayo inaendelea. Kwa hiyo taarifa zinawiana, hamna tofauti kubwa. Hamna tofauti kubwa. Standard na Nation taarifa zinawiana sana mtazamaji. Na hebu na tuangalie taarifa za spoti katika ukurasa wa ama gazeti ile la Standard, tuone ni zipi wameangazia. Maana Nation walikuwa wameangazia ligi ya klabu bingwa Ulaya usiku wa leo, lakini je, Standard wanasemaje? Standard wameangazia taarifa nyingine kuhusiana na mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu wameangazia taarifa hiyo kuhusiana na Kosgei. Kosgei huyu mchezaji wa gofu, na wameangazia pia masuala ya riadha kuhusiana na Victor Chepkwony huyu wamemwangazia. Kwa hivyo hawachaangazia sana kuhusiana, lakini licha ya hivyo wameangazia United pia katika mashindano ya klabu bingwa Ulaya.
Manchester United wasimame wahesabike kama timu zingine kubwa kubwa. Yes. Kwa hivyo leo ni siku yao ya kusimama kidete, wahesabike kama Man U tunayoitambua.
Naam, kwa hivyo ninamuona Rashford huku ameinama, kwa hivyo wamemwangazia hapa katika gazeti hili la Standard ukurasa wa nyuma zaidi, ukurasa wa 48 wa gazeti hili. Kwa hivyo wanasema kwamba the real Man United should now stand up and be counted.
The real ile Man U tunajua.
Ile Man U ambayo inatambulika, ile ya Ferguson ile.
Aha. Yes.
Kwa hivyo pia Standard wameangazia taarifa hiyo mtazamaji. Kama ndo mwanzo mtazamaji unajumuika nasi, ni makala ya Mizani Mezani, tunachambua magazeti, kadhalika tuna chambua mawili matatu kuhusiana na siasa za humu nchini, ikizingatiwa kwamba huu ni msimu wa siasa, na leo hii hafla kuu ni ile ya kutawazwa kwake kinara wa chama cha UDA, kadhalika muungano wa Kenya Kwanza ni naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo hafla ambayo itafanyika katika uwanja wa Kasarani leo hii, mtazamaji, tunasubiria tuone ni kipi ambacho kitatokea katika uwanja huo wa Kasarani leo hii. Kwa hivyo wafuasi wote wa Kenya Kwanza na UDA natumai kwamba wamejajaa katika uwanja wa Kasarani, mtazamaji. Kwa hiyo unayo nafasi ya kutagusana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii F Kenya IG ni Sky Cable TV Kenya, Twitter ni @SkyCableTVKenya, chaneli ya YouTube ni Sky Cable TV Kenya, nami mitandao yangu ya kijamii FB ni Kakato Mogega, nifate kule, tuma maoni yako, tutayapitia tukinafasika. Bwana Kim, Nafahamisha kwamba bado mapumziko.
Yes, kaka.
Kwa hivyo moja kwa moja labda tuingie katika mdahalo wetu siku hii ya leo, na tunaanza na taarifa kuu ya kuhusiana na Kalonzo kujumuika na Azimio la Umoja.